MCL Digital.
Uliofanya katika kiwanda.
Swali lako Mheshimiwa Jaku.
Asante Mheshimiwa Spika, ziara uliyofanya katika kiwanda cha sukari cha Mahonda umeiona hali ile na ukatoa maagizo. Yale maagizo aliyotoa Mheshimiwa Waziri Mkuu ni sawa sawa na maagizo ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa sukari ile inunuliwe pale, ikesha ndo waruhusiwe watu kuagiza nje. Yale ni maagizo sasa uliotoa wewe. Lakini kelele za mlango hazimkeri mwenye nyumba, wewe ndio mwenye nyumba. Zile kelele ulizokuta pale zisikushughulishe. Soko kubwa la walaji liko Tanzania bara. Je, ni lini mtafikiria angalau ile bidhaa kama zinavyotoka hapa za ni saruji ikiwemo Tanga Cement, Twiga, Dangote, Kiboko na mabati na kwenda katika soko dogo la Zanzibar? Angalau nusu yake likaja katika soko hile. Pamoja na upande wa pili.
Asante sana. Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Jaku mbunge kama ifuatavyo. Kwanza nishukuru kwa kutambua jitihada kubwa tunazozifanya, si mimi bali ni serikali yetu imeweka mpango na utaratibu wa kuwafikia wananchi popote walipo. Kwa hiyo ziara zangu ni utekelezaji wa mkakati wa serikali wa kuwafikia wananchi kule waliko. Mheshimiwa Spika, ni kweli nimefanya ziara kwenye kiwanda cha Mahonda mkoa wa Mjini Magharibi, Kaskazini Unguja, na nimepita ndani ya kiwanda, nimeona, nimeenda mpaka Bohari, tumekuta sukari nyingi bado imebaki. Kiwanda kile kina uwezo wa kuzalisha tani 24,000. Sasa hivi kinazalisha tani 6,000. Mahitaji ya Unguja na Pemba ni tani 36,000. Lakini nimekuta sukari ghalani na bado mwekezaji wetu analalamika kwamba hana soko. Kwa kweli nilazimika kuwa mkali kidogo. Wakati serikali inahamasisha wawekezaji kuja kuwekeza hapa na tumewahakikishia kuwa na masoko na kuwalinda, lakini bado hatumpi masoko. Na hatumpi masoko sababu tunakaribisha sukari nyingi ya nje kuingia, halafu ya ndani inabaki, na kwa kufanya hilo tutakuwa tumtendei haki yule mwekezaji. Ni vyema umesema kwamba unahitaji soko pia na bara, lakini pale pale ilipo inapozalishwa sukari mahitaji ni tani 36,000, lakini hizo tani 6,000 hazijanunuliwa, zimebaki bohari. Mwekezaji anahangaika, anatafuta masoko, haiwezekani. Na mimi nilitumia lugha ile kwamba mpango huu sio sahihi, mbovu, kwa sababu kwanza tungehakikisha hizi tani 6,000 za ndani zinanunuliwa, alafu uagize nyingine. Kama tani ni 36,000 ndio mahitaji ya eneo, kwanza tani 6,000 zingetoka, na wale waagizaji basi wangepewa masharti ya kwanza kuinunua sukari ya ndani, alafu unawapa kibali cha kuja kuweka top up. Lakini unapoagiza sukari yote ya nje inakuja ndani, haiwezekani. Mimi kama waziri mkuu mwenye wajibu pia hata kwa chama changu kufuatilia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, mimi na kwa pamoja na makamu wa pili wa Rais Zanzibar ndio wenye jukumu la kufuatilia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Swala la viwanda liko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi na napaswa kwenda popote Tanzania kufuatilia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, sina mipaka. Sasa leo napokuta mahali ilani haitekelezeki, lazima niwe mchungu na nitaendelea kuwa mchungu kwa kiasi hicho. Lazima tuweke mpango wa kuwalinda wawekezaji wa ndani na kuhakikishia masoko, na masoko tunayo. Pale naambia waagizaji wako watatu, kwa nini usiwape masharti angalau rahisi? Ndio mpango mzuri. Waambie kwanza, nunua tani 2,000, chukua tani 10,000, lete, na mwingine na mwingine. 6,000 tumezimaliza, lakini unaagiza zote kutoka nje, alafu huyu atauza wapi? Haiwezekani, haiwezekani.
Alafu mtu anasema nimewachefua Wazanzibari. Nimewachefua Wazanzibari au nimewachefua wanunuzi? Mheshimiwa Spika, kwenye hili naomba nilieleze zaidi. Kile kiwanda pale Mahonda kinawanufaisha wale wananchi wa Kaskazini Unguja kwa sababu wenyewe wanalima miwa na soko lao ni kile kiwanda. Ukichukua sukari ya nje kama inunuliwi, wale wananchi miwa wanayolima haiwezi kupata soko, unawaumiza Wazanzibari. Kile kiwanda kiko pale kinaajiri watumishi 400, wanufaika ni wale walioko mjini Kaskazini Unguja. Lakini leo usipouza, huyu hawezi kuajiri, hawezi kulipa mishahara kwa sababu sukari iko bohari. Haiwezekani. Leo kile kiwanda kiko pale kinalipa kodi. Kodi ndio ile ambayo imeniwezesha kwenda kuona kituo cha afya kule Bambi, kituo cha afya kule Kizimkazi. Nimeona maabara mzuri imejengwa yenye viwango pale Bwajuu. Nimeenda pia Unguja Kaskazini Pemba, nimekuta VETA inajengwa mzuri kwa sababu ya fedha ya kodi ya viwanda. Haiwezekani. Mimi naamini Watanzania walinielewa, na Watanzania hawa hata wenzangu wa Zanzibar, nilichosema ni sahihi. Hao wanaotamka kama wamechefuliwa ni wanunuzi na wasio Wazanzibari. Sera yetu ni moja ya kuwalinda Watanzania na tutaendelea kufanya hilo. Tutakuwa wakali pale ambako mambo hayaendi. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na mimi ni mlezi wa mkoa wa Kaskazini, naungana nawe Mheshimiwa Waziri Mkuu katika majibu haya.
Subscribe MCL Digital.